Gwajima amekuwa ni baraka na msaada kwa watu wengi Tanzania. Wengi wameponywa, wengine walifufuliwa, ambao
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwamba tarehe 12 mwezi wa kwanza, karibu kwenye mkutano wa Injili ambao umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Bishop, haleluya, Bishop Gwajima hapo Arusha. Mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima ameandaa mkutano wa Injili hapo jijini Arusha. Kwa wakazi wa Arusha, wa Kilimanjaro, wa Manyara, mikoa mbalimbali, mnakaribishwa. Mnaijua kazi kubwa inayofanywa na mtumishi wa Mungu Gwajima. Kwa ninawakaribisha. Mtumishi wa Mungu Gwajima amekuwa ni baraka na msaada kwa watu wengi Tanzania. Wengi wameponywa, wengine walifufuliwa, ambao walikufa vifo vya kichawi. Sasa yuko Arusha. Bishop Gwajima anao neno la ufufuo wa biashara yako, ndoa yako, familia yako. Kwa karibuni sana. Na nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili, naomba niwakaribishe ili mje kwenye mkutano wa mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima hapa Arusha. Unajua waimbaji wengi mmekosa neno la Mungu. Waimbaji wengi hamna neno. Mkialikwa kuimba mnaimba, mkimaliza kuimba mnakimbia ibada, huku neno inaendelea. Na ndio maana leo waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wanalia, wanateseka. Angalia ndoa zao. Ndoa zao ni shida, zinavunjika ovyo ovyo, zinaharibika. Na ndoa zikivunjika wanabadilisha majina, wajiita madam, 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 madam. Unajua maana madam? Neno madam tafasiri yake linatumiwa na madawa kulevya wa kike mara nyingi sana. Watu wanaofanya biashara haramu ambao wanajificha kwenye utumishi fulani. Kwa mfano, wauzaji wa madawa kulevya mara nyingi wanajificha kwenye vituo vya watoto yatima, madam fulani, madam fulani. Na waimbaji wa gospel wameiga bila kujua neno madam lina maana gani. Naomba niseme, waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wamekuwa ni malaya sana, malaya mno, malaya mno. Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wamekuwa ni malaya mno, wamekuwa ni wazinzi mno, yaani wanaingia madhabahuni wameharibika. Kwa ni wakaribishe kwenye huu mkutano wa Bishop Gwajima ili mfufuliwe, msio wazinzi wa sherati. Ndoa nyingi za waimbaji, tukianza kuangalia waimbaji wengi waliotangulia wenye heshima waliojulikana wakakuwa watu wengi, leo hawana ndoa. Nani ana ndoa saizi? Tuanze Amon Kilayo, Amon Kilayo upendo nani yule? Ana ndoa saizi? Imekufa. Nani dadangu Flora Mbasha naye ishafa ile ndoa yake. Melazuri, tunaendelea. Mwaipaja naye vile vile. Nani yule mwingine huyo anaitwa nani? Baraka nani huyo? Master Baraka ndio imeshakufa chali. Waimbaji yote ni mwimbaji mmoja tu kama watatu wanne ambao wapo kwenye ndoa. Ni Mama Bishop nani yule wa Morogoro? Anaitwa nani yule? Njole, Tumaini Njole. Huyo ndio kwenye ndoa yake, Tumaini Njole. Lakini sasa tuangalie waimbaji wengine. Nani yupo kwenye ndoa na anadumu na anaendelea? Ni kwa sababu roho ya uzinzi, ya kutokupenda neno wametawala. Kwa sababu mwimbaji, kwa mfano Mheshimiwa Bishop Gwajima akimalika mwimbaji pale, mwimbaji atatu aimbe, apewe sadaka upendo, aondoke. Hataki kuona ibada inaendelea. Sasa wakija leo kwenye hilo kongamano la mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima, waimbaji mtafufuliwa. Roho ya uzinzi, ya umalaya, ya ukahaba itawaachia. Leo kanisa limepoteza nguvu. Ndio maana mimi kwenye mkutano wangu wa Injili nitawaalika waimbaji wa Bongo Flava, sababu ni bora, maana matendo yako wazi, tunajua walevi, huyu mzinzi, tunaelewa, kuliko anayefanya kwa siri na kujificha, kwa tunajua. Kwa mimi nitamwalika Christina Bella, nitamwalika Roma Mkatoliki, nitaalika Gosi Wakaya au Dazinundazi waje msifu Bwana. Imeandikwa, msiponisifu nyinyi Mungu atainua mawe. Mambo gani haya?
Leo ndoa hazikai, hazikaliki, zina shida. Nyinyi waimbaji, nani amewaloga? Mimi sijapenda. Sijapenda. Ngoja niwaambieni, mimi sijapenda. Mimi nawaambieni ukweli. Waimbaji wa nyimbo za Injili mbadilike. Acheni uzinzi, acheni umalaya, acheni ukahaba. Kanisa la Mungu linawahitaji. Leo kwenye madhabahu mnaomba, mnaimba, roho hashuki. Hakuna uwepo wa Mungu, hakuna nguvu ya Mungu ambayo waimbaji wanasababisha. Si tu waimbaji wale, hata makanisani mwetu kuna waimbaji ni malaya, huzina walimu wao, wengine wanazina baadhi ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo jambo la msingi, wapiga vinanda na maproducer, wapiga vinanda na watu wa studio. Ndio kuna mabinti nawajua wamerekodi mziki kwa kutoa ngono kwa waimbaji, kwa maproducer wa studio. Na wafahamu wengine wametoa mimba waimbaji wa nyimbo za Injili. Hii ni aibu. Tunauchafua mwili wa Kristo. Lazima tujue thamani ya Kristo, tuutunze mwili wa Bwana. Leo waimbaji hamna heshima, waimbaji leo hamna maana, mmepoteza uwepo wa Mungu. Leo wengine wanaimba wamejikakamaza tu, yaani anaanza kuimba anaabudu wewe wewe, yaani yeye ndiye anaingia rohoni, lakini wale waumini bado hawajaingia rohoni. Waimbaji acheni umalaya ili Mungu awasaidie. Yaani ni tofauti. Kwa hiyo mimi mkutano wangu wa kwanza nitamwalika Asha Baraka. Asha Baraka aje apige bendi madhabahuni pale. Ni bora kumwita mtu ambaye tunajua kwamba hajaokoka, maana akija madhabahu Mungu atamtia nguvu, atambadilisha, atamuinua na atamsaidia. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo mimi binafsi nasema tena, waimbaji mnaua madhabahu ya Mungu. Mungu wetu yeye ni Mungu wa sifa, anaketi juu ya sifa. Yeye ni Mungu. Waimbaji wana Asafu. Ndio maana nyakati inasema kwamba Yoshafati akawapanga wana wa Asafu ambao watamwimbia Mungu kwa moyo mzuri, kwa moyo wa upendo. Walianza kuimba tu, Washami wa Amoni wakapiga na wenyewe. Kwa nini? Uwepo wa Mungu umeshuka. Sasa swali lenu, makanisa yote ya Kristo Tanzania ni waimbaji gani ambao ni kiroho? Makanisa yote Tanzania, yote yote Tanzania, makanisa yote ni wapi ambao waimbaji wao ni watakatifu, wanamcha Mungu, hawafanyi uzinzi, umalaya, ndoa zimekufa? Badilikeni, badilikeni. Hilo pepo la ngono ninaligonga kwa jina la Yesu, liwaachie. Bwana watie nguvu. Inaniumiza sana. Leo waimbaji wanaingia na vichupi makanisani, vichupi hadi waumini wameshaiga, wana vichupi makanisani. Ukiingia kwenye ofisi yoyote ya serikali, taasisi yoyote, umevaa vichupi, hawezi kuingia kanisani, uruhusiwi ofisini. Yaani kwenye ofisi zao mnaheshimu, nyumbani mwa Mungu mnakuja na vichupi. Najua mnakuja na vichupi ili muangushe wachungaji, muangushe mitume, muangushe manabii kwenye dhambi ya uzinzi. Waimbaji badilikeni, badilikeni kabisa, sijapenda. Badilikeni. Oh, naniumiza. Mungu wasaidia waimbaji wetu. Waimbaji wameharibika Baba, wamekuwa wazinzi, malaya, makahaba, wamekuwa wana tofauti. Waimbaji wa kiume, waimbaji wa kike, wamekuwa ni waasi, wamejaa roho za mbwa, wamekuwa ni wazinzi Baba, wanachafua madhabahu. Mungu nakuomba Baba, Baba wakumbuke Baba, wengine waimbaji Baba wanafanya ushoga, wako wanaume ni mashoga, wanaimba injili, wanasimama madhabahuni, wengine ni wachungaji, lakini Mungu ni mashoga.
Waimbaji mashoga wa Injili.
Mungu tusaidie. Kanisa la Tanzania linakuhitaji Baba, likumbuke kanisa Baba, wakumbuke waimbaji, watetee Bwana. Roho ya umalaya imewaandama, wamefungwa, shetani amewafanyia tohara kwa ajili ya uzinzi Baba. Oh Yesu, nyosha mkono wako ukagusa waimbaji wote, ukawaponye Bwana majeshi. Horikarabababo sindarabababo. Waimbaji, hebu tuendeni kwenye mkutano, nendeni kwenye mkutano wa Bishop Gwajima pale Arusha.
Muende kama waumini, sio kama waimbaji, ili mkutane na neno la Mungu lenye kuwaponya, kuwafufua. Hebu nendeni. Inaumiza sana, inaumiza sana waimbaji. Kanisa limepoteza mvuto. Bora tatu wa mataifa, watu wanalia, watu wanapata shida. Mimi nikuombe waimbaji, tukutane kwenye mkutano wa Bishop Gwajima pale Arusha. Ninajua mtafufuliwa na mtafufuka na mtapokea neema kwa jina la Yesu Kristo.
Cha mwisho.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.